Aya, ndugu zangu, karibuni sana kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV, na kipindi ambacho kunasikiliza ni habari na maelezo. Kipindi hiki kinazoeleka mara mingi kuwa nasikiliza Rajabu Akili Kabonga, Baba la Baba, pamoja na Rafael Roger Seko. Lakini kwa leo niko peke yangu, mzee wa Ngwasuma, ambaye ndakurushia haya matangazo, wala usiwe na wasiwasi, mimi mwenyewe unatosha kabisa kukuletea matangazo asubuhi saa 6, saa 9 na saa 12. Ndugu zangu, tulikuwa tuna tatizo la internet. Nafikiri kwa wale wenye wako Kongo zaidi Uvira, Fizi, wanaelewa kwamba situation ya internet iko mbaya, na labda wanasema oh, mbona wengine wanarusha, wengine wako nje ya Kongo. Unaona, wengine wako nje ya Kongo, ndio maana unaona biko na connexion ya bien, mais si mpe yetu surtout huku kwetu ku est tuko na problème ya connexion. Ni Kiswahili fasile, Kiswahili fasile ambayo utakuwa unasikiza matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka Baraka1 TV. Nikukumbushe tu kwamba endelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati, na pia usikose kufuatilia Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda ambako utasikiza pia matangazo yetu ya Baraka1 TV, na usikose vile vile kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana. Mbwembwe ni nyingi ambazo tutazungumza. Jamani, adui ADF anakimbilia maeneo ya Province Orientale. Raia pamoja na wazalendo wamevalia njuga la kuwasaka ADF mpaka wamekimbia. Unaona nguvu za raia, unaona nguvu za wazalendo, na ni kwa sababu wameamua kusema kwamba hili swala tushachoka nalo miaka mingi. Sasa kama serikali inazubazubaa, ngoja sisi wenyewe tushughulike nalo, ngoja sisi wenyewe tumalizane nalo. Ndio maana unaona hili swala limekwenda kuisha. So tutasikiza kwanza hii hapa kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, tarafani Beni, katika vijiji kadhaa ikiwa ni mpakani mwa Province Orientale, na vile vile na wengine pia wameenda mpaka mkoani Ituri, lengo likiwa ni kukimbizana na ADF, na wamefanikiwa kwa kiwango fulani kuweza kuwakimbiza ADF licha ya mauaji ambayo yamefanyika hapa juzi kazi, lakini yanakuwa hayana tena uzito sana kama ilivyokuwa hapo mwanzo kabla ya raia hawajaweza kusimama na kujitetea wao wenyewe. Hilo ni moja. Pili, tutazungumzia kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea kwenye uwanja wa vita, sehemu mbalimbali za uwanja wa mapigano. Kavumu, watu wa Kavumu wanalalamika, watu wa Kavumu wanalia, wanasema mambo mengi yako yanafanyika Kavumu, lakini bado kuna ukimya wa serikali. Na pia tutagusia kuhusiana na hali yenye iko nasikika sasa hivi Goma, Kavumu, nono Goma, pia pamoja na Bukavu ambako gavana alikuja na ujumbe wa chef de l'etat anasema tunakwenda kukomboa Goma na Bukavu. Okay, yote ni sawa. Kwa hiyo tutakuwa tuko na hili, ila kabla ya kwenda mbali sana tusikize kwanza hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako ADF wanaendelea kula cha moto.
Tuko ku frontiere ya nani ya Yosefu ya Province Orientale na Kivu. Mimi niko president wa commerça, nilikia na ba soda na bazalendo mpatrouille. Tukia nabo mpatrouille, tumefaa patrouille kushamba hii ya mama mwalisemaka tu ya ADF ilikuwa navunjia kwake, tumezunguka tumefika na kwa Baseme. Hapa tuko kwa Baseme, tumetoka kwa Yusuf, sasa tunakia malizia hapa kwa Baseme. Patrouille naisha, tunazunguka tunaona moshi nitu iko na waka balikiaka vunjuku mkivu banavukia Morientale. Moto kuna wakia Morientale. Na bakubwa wetu wa kazi bakubwa baiti FARDC na mama colonel wa bazalendo balitupatia ruhusa ya kusema tusivuke Morientale. Njo kama munasikia Nani quatre coups ya masasi yenye relia masasi ilipigiwa sababu ya kuonesha Orientale ba mujue kigizi kule njo kwenye adui inaendea. Mais patrouille imepitika bien, mais na sisi tujiattendre kuangalia kama tufunge mafrontière je, mais adui comme province ya Oriental. Ndio.
Mimi nawaza tumemaliza patrouille mzuri, tumezunguruka, tuko na président wa bacommerçants ko pale, chef letu naye vile iko pale. Ndio mimi nawaza tumemaliza patrouille bien. Adui tunawaza iko jo ngambo juu sologizi tulifata, tuliona trace, tunaangalia adui iko tu ngambo ya mai. Ndio mimi nawaza ile tu ndio yenye iko. Moshi iki kinatokea njoo ngambo, haiko huku ku Kivu, iko ku Orientale kule. Okay, merci.
Boye eza biso.
Haya bwana, so hayo ni mazingira ambayo yako yanaendelea maeneo ya Beni na kando kando. Kabla ya kuingia kwanza Sud Kivu na kwenda Kinshasa, nizungumzie kwanza hili swala la kujiprendre en charge. Unaona soki bino population ya Nord Kivu, surtout bandeko na biso ya territoire ya Beni, Butembo et d'autres territoires là proche de Beni et Butembo, toyebi ke bandeko na bino, bandeko na biso epai oyo bozwami, bozalaka na bamwa caractère na bino ya kovivre, muko na namna yenu ya kuishi. Et alors namna na bino ya kovivre eza ndenge moko na biso te. Biso na kote oyo Uvira, Fizi, toyalaki parmi bato oyo babandaki kirébellion, bato oyo babandaki kobatela ekolo, bato oyo babandaki kodéfendre mabele na bango depuis époque coloniale. Bakolo bayaki bakutaki biso, babandaki batia biso na mitu na biso ba stratégie na bango, mais toboyaki bango. Wana nde guerre ebandaki. Mobutu aye, toboyi Mobutu, tobandaki kobunda na Mobutu. Donc babiloko nyonso wana ya ping pong tomaîtrisaka yango depuis kala. Sasa mweye kule mlikuwa hamko kabisa, ilikuwa tu ni makakao kakao na nyinyi commerce. Ukishavuna kakao zako saki zako mbili, aya, kinachofuata pale ni mitungi mikasi. Kesho tena unajua nitarudia mo plantation, nitaenda chukua zingine hivyo na hivyo. Ça c'est votre vie. Mais sorry, après ma événement za matueries ziziko zinajirudia mara kwa mara, zimeweza kuwafaire kulamuka na kuchukua majukumu. Et c'est ça. Nashukuru sana watu ambao wako Ituri, ambao wako wanatusikiliza kutoka Ituri, wanaencourager sana démarche ambayo tuko tunafanya ya kusensibiliser ba jeunes. Nilitoa appel ya watu wenye wanataka kujiunga na mouvement ya APLS yake bwana General James Fyeka Adui ambaye inaongozwa na commandant chargé na opération Dawa ya Panya. Ndugu zangu, kujiunga na wazalendo haiko seme utoke kule kwenye huko ukuye huku, hapana. Mi nilisema hivi, wale wenye wanataka kujiunga na mouvement yenye iko wanatakiwa wajikusanye, tujue kwamba niambie, tuko sehemu fulani, tuko vijana kadhaa. Mkiwa vijana kadhaa, tutawatumia maformalités zote, mtajaza majina tusa, na tutakuja kule na équipe ya mouvement. Bosona sisi ni waandishi wa habari pia, wazalendo wa kweli kweli, so tutakuja kule pamoja nao, tunawasindikiza juu waje wawaone na kuweza kufanya mamizo points moya na pia kuacha na simika rasmi wa mouvement. Donc mzalendo iko partout partout, kuko wazalendo wenye biko Etats-Unis na consort, kuko wazalendo. Lakini sasa kabla ya kurudia tena nyuma, unajua hii kipindi tunakuwa tuko mbele tuko nyuma. Nashukuru sana ndugu yangu Kizabi Ayeba. Nashukuru sana Kizabi Ayeba, ni mtu mmoja mwenye kuwa na namna yake ya kufanya mambo. Kwa nini nasema hivi? Kizabi Ayeba bwana ni miongoni mwa vijana ambao wanakuaga na sensibiliser bajene wengine benye biko nje ya Afrika, kuwasensibiliser juu ya kusoutenir maefforts yenye bajene bengine biko nafanya mu niveau ya Afrika, nikimaanisha Baraka1 TV na watu wengine. Sasa licha ya maefforts zake, lakini kuna wengine wenye hata ukiwaambia juu ya wazalendo wanakuambia wazalendo ni nani? Mimi sijui yangu siko mubile. Unasikia mtu anakwambia kwamba Kongo ishakufa, Kongo haitakuwa sawa. Kongo ni nchi moja ya ovyo sana, ishaharibika, haitakuwa sawa. Mimi siwezi ingia mwa hivyo, ndakuwa tu niko napoteza franga yangu bure. Sasa angalia mwenye anakwambia hawezi kusupport maefforts ya wazalendo, maefforts zetu juu franga zake zitaharibika bure, iko naenda kuharibisha franga kuanasa, ufuska. Ushaelewa? Na wakati ukifuatilia vizuri Biblia inakuambia, Biblia inakuonyesha clear kwamba yeyote ambaye anafanya anasa ufuska, huyo ni vigumu sana kuona ufalme wa mbingu. Na pia inazungumza kuhusiana na kauli ambazo wanawake makahaba wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuwavutia wanaume. Wana kauli nyororo na nyepesi, lakini ni moto. Sawa? Ni kisu yenye ncha kali ambayo inakata vibaya mno na inaweza kukupeleka motoni. Sasa ukiambiwa kwamba jamani tusapoti wazalendo, tusapoti vijana wenzenu ambao tuko tunafanya juhudi kwa ajili ya kuweza kusaidia nchi yetu, wewe unasema hii nchi ishakufa, mimi wala hata si abiniangalii hivyo, sijali yangu hivyo. Okay, sawa. Nilisema hivi kwa sababu inaniuma sana kuona wamoja wako wanajitolea kabisa kwa ajili ya kusupport Afrika yetu, na wengine yeye hata usimwambie, kisha anasahau kwamba tulikuwa tuko sisi wote huku, tumekulia wote huku, maisha huku anayajua. Na mpaka wengine mimi nasemaga niko na marafiki zangu ambao kabisa tumelala mpaka kitanda kimoja, tumeshare sahani moja, unaona? Sintokula chakula nakumbuka fulani naye kwao hawajapika, unaenda kumuita bwana njoo tule. Lakini leo mshikaji anakuwa yuko nje ya nchi, anasahau kabisa kwamba huku kuna watu wenye mahitaji. Sisemi mimi, nasema watu wengine ambao pia unaweza ukasupport, lakini mtu anakuambia nchi ishakufa hiyo, hiyo nchi yenu, na nakwambia hiyo nchi yenu ishakufa hiyo. Sasa wewe hiyo nchi huko unaishi, unafikiri Amerika mpaka kuitwa Amerika pale ilipitia vingapi? Wewe unafikiri Amerika haikuwa na ba désordonné kama Kongo? Unafikiri kwanza d'ailleurs Amerika ndio ilikuwa fasi kulikuwa mauaji ya ndege na ndege, criminalité za hali ya juu, ubaguzi huu, ubaguzi kabila, ubaguzi wa rangi Amerika, si ndio kwao kwenye kulikuwa mumgishe na ni Amerika ile wakati ya Luther King. Amerika ya Baluta ya Martin Luther King ilikuwa ni Amerika moja ya ajabu. Yaani mweusi hawezi kufanya jambo lolote. Discrimination, haine, tribalisme, racisme ilikuwa iko kule Etazini ya hali ya juu, lakini walisema tutapigana, wakapigana, wakapigana, wakamaliza ile tatizo, licha kwamba leo ipo chini chini, lakini kwa asilimia kubwa antuka hata sheria ikibainika kwamba umefanya jambo kwa ajili ya ukabila, ya rangi ya mtu, unakuwa kwa kondane. Sasa kama Kongo hatukuisaidia, sawa, tuisaidie na sisi tuitoe mwa ile hali yenye iko nayo ya vita, ya maubaguzi, ya mauvaise gestion, mauvaise gérance ya bitu ya trésor public, mafere za nchi. Nchi hii haitaenda fasi. Ndio maana mimi naambiaga watu, unakuta mzee mzima, mtu mzima kabisa, hiyo unakwambia hiki nchi kishakufa hiki Kongo wapi? Kishakufa hiki nchi. Namwangaliaga, namwangalia miaka yake, nasema huyu ni sasa na babangu. Lakini mbona iko naongea mambo kama naishia pale juu nisije kukufuru. Sasa nikimwambia hivi naambia mzee, unasema nchi ishakufa yeye. Kwa hiyo sasa tufanye nini? Sasa basi tutafanya nini? Kwa hiyo unaona? Hii ndio swali. Ukisikia mtu anakuambia Kongo ishakufa, sasa kwa hiyo tufanyeje?
Wache tu. Okay, tukiacha kisha. Kwa hiyo Kongo itabakia hivi hivi miaka yote mpaka sisi dunia inaisha, si ndio? No. Kama we na mimi hatukufanya kitu leo, nani mtafanya? Nani mtafanya kama mimi na wewe leo hatukufanya jambo? Ni lazima sisi kwanza tusimame, tuanze kufanya kitu. Wakati sisi tunafanya kitu ndio kitakwenda kinabadilika. Voilà, leo tuko wapi? Angalia Felix gisi alisimama. Nani alikuwa na courage ya kusimama na kufanya gisi Felix iko nafanya sasa hivi? Hakuna. Tulikuwa na ba ministre, ba député, ba nani, ye mwenyewe kaniambia alikuwa sous pression, iko naiba, mais iko dirigé na Rwanda. Lakini leo Felix anasimama, anakamata ile courage na kuongea na jamii ya kimataifa na taifa nzima. Leo tunajua mbaya wetu ni nani. Leo tunajua kumbe nchi ndio gisi ilikuwa iko inaongozwa hivi. Leo tumejua mambo mingi. Ni kwa sababu gani? Alikamata ile courage. Na ndio hii inatakiwa kila Kongole kwenye huko. Bo, siwezi kukulazimisha kwamba uchangie, kuchangia ni volontaire ya mtu. Lakini usinipe me ombea kwamba siku moja natamani nchi yetu iwe vizuri. Ile inatosha. Lakini hapana kulaani nchi yako. Eti juu huko nani Etazini. Niko na watu mimi ambao wanajua walifukuzwa Etazini, wako hapa. Tunaishi nao hapa. Walifukuzwa Marekani, wanaishi hapa. Ushaelewa? Sasa usioni juu kwa Etazini ukafikiria ke unamaliza. Edaye niseme hivi, bajene mingi benye biko nje bakutoka kwetu, asilimia fulani hivi, bo sisemi wote kwa sababu nisieleweke vibaya. Tofauti na ulevi, maugomvi, maaccident kila siku ya magari juu mshalewa, mavitu gani, mko mnapatia watu haya. Hakuna kile mko mnawaza zaidi tu ya ambiance tu, mnakunywa pombe sana, mwisho siku mkishalewa ukiingia barabarani maajali mingi sana, surtout bajene ya kwetu, Babembe, Bafuliru, mnapatishana haya sana huko nje. Sana sana. Na hilo unakuta Mbembe anakuambia heki si yabo wai heki oh. Aule emo ito Kongo tiene tu oh no tu tisolele no se bya Kongo bibule ana nebo bibo. Anasema hivyo bya Kongo abachie Kongo. Kwa hiyo ndugu yangu ni hiyo ambayo nilikuwa nasema bo Kizabi Ayeba anahitaji sana kuwa na sensibiliser ba jeune. Na bwana endelea hivyo. Sensibiliser ba jeune. Hata pia ndugu yangu Egide Kizenga Tembele. Hivyo hivyo kamateni vijana wenzetu wapush, muambie kwamba wakumbuke huku ndiko kunyumba. Kama hatuombei Kongo, kama hatusoutenir Kongo, ndugu zangu, bila nyinyi sisi wenyewe tutafanya, kwa sababu si mnatukataa. Nasema hivi kwa wale ambao wanatukataa, mnatukataa, sisi wenyewe tutasimama Kongo na tutaisimamisha vizuri. Sasa tukishaisimamisha vizuri, sisi tu tunaenda hivi na Felix ikae vizuri, kisha kesho nikuone tena wewe uanze kuja huku, sababu tushatengeneza. Inakuwa bo uko na draw, lakini pia utakuwa uko na amende zimoja zenye utatakiwa kuwa unazishughulikia. So big up sana kwa wote ambao mko sikia Baraka1 TV. Katika hii hali ndio maana nilikuwa nasema vijana wenye wako wanajitolea Ituri leo, Ituri na Beni leo wamefanikiwa kuwafukuza ADF na kuwafukuza mpaka mpori ya Province Orientale. Sasa hii haitoshi, inatakiwa kuendelea kuendelea na kuendelea zaidi na zaidi mpaka kuweza kukamilisha kumaliza kabisa uwepo wa magaidi wa ADF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So hilo ni hivyo. Tukamata swala la Purusi. Purusi anasema kwamba aliongea na mkubwa wa nchi. Mkubwa wa nchi anamwambia sasa hivi mambo yamekwisha, mambo yameisha, na kuisha kwa mambo Goma, Bukavu, bientôt là tutakuwa pale. Of course ni hivyo. Mimi nakubaliana na Purusi kwa nini? Nakubaliana na Purusi kwa sababu hii mipango ya kuwafukuza M23 ipo na iko inaendelea. Kwa hiyo tusikuwe déçus, tusikuwe pris en otage kuona mbona biko na renforcer Minembwe, mbona wako wanafanya hivi. Ndugu zangu, hebu tunakuwa na ile kitu yenye inaitwa Imani pasipo kuona. Tusiwe mpaka kusadiki kwa tomani kujonea. No, no, amini bila kuona, ile inafaa katika safari. Kila kitu kinakuwaga na mwanzo wake na kinafika mwisho wake. Hakuna kitu kenye kinadumu milele. Souffrance iko na mwanzo, iko na mwisho. Tunakompatire sisi wote na watu wa Bukavu na Goma. Tunajua douleur yenye Bukavu na Goma iko napitia. Niko na ndugu Bukavu wanasufrire sana, niko na ndugu Goma wanasufrire sana, Minova, Kamanyola, Rutshuru, Masisi, Kiwanja, Kalehe, Kabare. Tuko na ndugu ambao wako chini ya utawala wa M23 ambao wanasufrire moya ya hali ya juu, lakini souffrance zenu zisiwafanye pia na nyinyi mkakata tamaa, mkavunjika moyo na kusema ah, basi tutafanya, ngoja tu tuvumilie, tuendelee tuna na watu hawa. Sio watu wa kusema unaweza kuendelea nao. Sasa hivi angalia mucommandement yao, commandement yao 90% ni Watusi kutoka Rwanda. Tena ona kisi wanafanyaga, wanakamata maafisa ambao wako ndani ya serikali ya Rwanda, wako na manuméro matricule za Rwanda, Wanyarwanda wanakuja wanaingizwa RDC, kisha baadaye tena wanapata numéro matricule Mkongo, wanafanya kazi ndani ya serikali ya Kongo, lakini kwa faida ya nini? Ya Rwanda. Kila vacances yabo umu Mukongo inakuwaga ni Rwanda. Maujenzi mavitu gani yabo inakuwaga iko ni Rwanda. Familia zao, babu yake mza baba yake, shangazi yake, mjomba yake ya babake mdogo ya tate yake iko ni Rwanda. Kwa hiyo hawana kitu ambacho watakuinfluence wewe useme ke hawa sasa ndo watu na ni bora tu. No, no. Jamani, Ayubu alisufiri miaka ya kutosha, alibakia masikini wa kutupwa, lakini aliresiste na mwisho siku Mungu akamwinua maradufu na gisi alikuwa na utajiri wake. Kwa hiyo sioni kigumu kwako wewe ambacho kitakufanya ushindwe kusema kwamba tuvumilie, na chef de l'etat ashasema bientôt la tutacélébrer sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo maneno yote ambayo gavana Purusi aliyazungumza kuhusiana na libération ya nchi iko sahihi. Siwezi pingana na gavana kwa hizi speech yake ambayo alikuja kuongea Uvira. Alienda vizuri kabisa. Mambo yote ambayo aliyazungumza yanaendana na hali ambayo tunajua. Miradi ambayo iko nafanyika, jinsi ilikuwa shaanza kuwa bloqué juu ya insécurité plutôt, excusez kwa terme, lakini yote sasa hivi iko na kuwa débloqué na développement iko na kamata allure nyingine juu ya kufaire avancer province pamoja na territoire yetu ya Uvira. Goma watu wanateseka, Bukavu watu wanateseka. M23 iko inawatesa watu Bukavu pamoja na Goma. Kitu kingine yenye nilifurahia yenye Purusi alisema kwamba Fonarev itakuja kuwazika wale watu wote ambao waliweza kuuliwa kikatili na M23 Muvira, wakafanya ile mafosse commune, watawazika wote dignement avec dignité ya ukweli. Na nafikiri hii pia itafanyika Goma, itafanyika Bukavu, itafanyika Minova, itafanyika Kavumu, itafanyika Rutshuru, Masisi, Kiwanja, itafanyika Sake na Nyiragongo na sehemu zote ambazo M23 ilifanya massacre, kwa sababu kila kwenye M23 iko selon rapport za Nations Unies zinasema iko na commettre crime contre l'humanité, massacre, violence, vol, assassinat, kukamata batu par force, kuwaingiza mu groupe arme. Kwa hiyo Fonarev nina imani kwamba ikimalizana na Uvira, ikifika Bukavu, tutaorganize hii kuwalilia ndugu zetu ambao waliuliwa injustement na hii vita, wote waweze kuzikwa kwa heshima mwile na kuingiza pia moja kwa moja mu programme ya Genocost. Mauaji ya Mkongo lazima yaanze kuwa célébré kila mwaka juu ya kukumbuka, na osi tuweze kabisa kukata hii lien ya vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na ndio hiki ambacho Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko na kipigania, yani kukata mahusiano ya Kongo na vita kutoka Rwanda. Tofauti na hapo hakuna kingine, na ni jukumu letu sisi wote wa Kongomani, ni jukumu letu sisi sote raia kusema kwamba tuungane na rais wa nchi, tuungane na President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili tumalizane na hii vita. Tofauti na hapa hivi itakuwa ni kazi bure. Unajua hakuna maendeleo ambayo yanakuja kama nchi ipo katika vita. Hilo linaeleweka. Maendeleo yoyote yale kwenye vita hayaji. Maendeleo huletwa na amani, na kitu pekee cha kutengeneza sisi tutengeneze amani. Kuhusiana na swala la Minembwe, tukisema kwamba tutengeneze amani na watu wote, ni lazima serikali iweze kuwa na udhibiti wa fasi zote. Hakuna fasi moja ambako kunaweza kukakaa kundi la watu linamiliki silaha, nafasi nyingine serikali kuwe iko. Hiyo haijawahi kutokea. Sawa? Haijawahi kutokea. Na intoxication vis-a-vis kutoka Rwanda yenye iko sorry, yenye iko na intoxiquer Banyamulenge kuwaingiza mu logique ya Rwanda, ile ni problème kubwa. Ile ni problème kubwa tena kubwa à jamais. Unaona Minembwe gisi iko, watu wote ambao wako Minembwe wako prise en otage, wanakamatwa mateka, hakuna mwenye kuna liberté. Minembwe mpaka saa hizi Twirwaneho M23 RDF hawajajengaga même hata WC Minembwe, même hata WC, aseme WC public hii yenye jengo Minembwe bado hawajajengaga. Sasa hebu niambie, watu kama hawa unataka waendelee kuongoza nchi, wataongoza nchi gani mumanière kama hizo? Wataongoza nchi namna gani? Na ni watu ambao hawako habilité kufanya ile kitu. Watafanya kitu gani cha maendeleo katika hayo maeneo? Kwa hiyo watu pekee ambao wanatakiwa kuleta mabadiliko na amani ya kudumu pale ni serikali, na kutokana na communiqué ya FARDC, wenye wako wanasababisha haya yote machafuko kule ni wale wale Twirwaneho M23. Jamais au grand jamais serikali haiwezi kufanya mauaji Minembwe. Hili swala niko naliongea kila kipindi na nitakuwa niko na kazia hivi kwamba Minembwe serikali haiwezi kufanya mauaji. Wenye wako wanasababisha haya yote ni magaidi wa M23 RDF Twirwaneho Red Tabara, sababu wale ndo magroupe arme zenye ziko soutenu na Rwanda na ndo zenye ziko zina commettre ma crime contre l'humanité Minembwe. So Minembwe hali iko naenda inatulia polepole pole, lakini mapigano pia yako yanajirudia mara kwa mara, kwa sababu ingali zone yenye iko sensible, iko sensible na ni lazima wananchi waangalie jinsi ya kuwa na éviter ma obstacles zimoja zimoja, parce que à tout moment mambo yanaweza kuwa yanaharibika. Kwa hiyo ile kutembea ovyo mu Minembwe, kufanya vitu ambavyo havieleweki eleweki kwa wakati pia c'est pas bien, iko déconseillé. Unapoona soda karibu yako, kaa naye mbali. So kisi balipiga piga madrone ba RDF, madrone zimoja zinaangukia kwa nyumba za watu, raia wakakufa, wakapoteza maisha, watoto wa mama. Bombe za M23 RDF, haiko bombe za serikali ya Kongo, nono, M23 RDF. Kwa hiyo wewe mwenye uko una soutenir M23 na uko Minembwe, uko risque ujikute huko matatizoni. Komanda Rejo alisema Sematama na wenzake wako wanakimbilia ndo muraia, kwenye raia inaenda ndo wao pia wako wanakimbia kule. Ni jambo ambalo alikuwagi soda akimbiliagi muraia, lakini wao wako wanakimbilia muraia tena, na wanaenda sila zao wanawake wanazikamata wanazitia kwenye mifuko manini wanazizika. Baadaye mambo yakitulia tena, wanaamka wanachukua silaha wanaingia mzigoni. Haya yote yako yanafanyika wapi? Minembwe. Na yote ni manœuvre ya nani? Ya M23 RDF. Lakini kwa terme ya maîtrise ya Minembwe na situation gisi iko Minembwe mpaka sasa hivi leo ambayo niko nazungumza na wewe hapa, maîtrise ya Minembwe iko vizuri na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanajicomporter vizuri bila shaka yoyote ile kwenye uwanja wa mapigano. Kwa hiyo ndugu zangu, kuweni na imani, endeleeni kusapoti jeshi letu, Endeleeni kuliunga mkono, endeleeni kuwapa kile ambacho wanastahili ili waweze kupiga hatua kubwa. Vile vile serikali inatakiwa ifanye liwezalo, iendelee kusoutenir armée nationale, y compris aussi armée ya reserve rade ambayo ni wazalendo. So nafikiri kwa yote ambayo tumesikiza kupitia Baraka1 TV, tuishie kwanza hapa, mengine tukutane majira ya saa 12.